Neno ulikuwa unaendelea kutueleza namna ambavyo sajili kubwa kabisa Yanga wameifanya position ya goalkeeper Diarra, kwa miaka hii yote mitatu ndo sajili yako bora kabisa.
Yep. Na hebu angalia, twende kwenye timu zote kubwa tatu.
Na mbona kama amekupunguzia nani miaka?
Mimi nimezungumzia miaka 10.
Ila zungumzia miaka 10
Mwongo mmoja.
Ndo sajili bora kabisa.
ya dominance ya Simba na Yanga.
Yaani kwenye miaka 10 ya EFM hii tangu ianzishwe, kipa bora.
Miaka 10 ya dominance hii ya Simba na Yanga.
Sawa basi mimi niliweka kwenye mafanikio ya miaka mitatu
Golikipa bora wake ni
Na EFM.
ya Yanga.
na EFM. Yes.
Kwa miaka 10 ya EFM ndani
Yeah.
Na EFM ndani na yeah.
humo humo. Sajili kubwa Diarra.
Tuseme labda kama hivyo mnavyosema, manake ukirudi nyuma miaka 10 kuanzia mwaka huu tulioko mpaka mwaka 2014 unakuta mwaka ambao Azam ndio alichukua ubingwa. Kwa hivyo katika hiyo miaka 10 yote hapo kuna mataji 4 ya Simba, kuna matatu ya Yanga na moja la Azam.
13, 10 na Mimi nazungumzia eneo la golini.
Ndio.
Bado tukienda mpaka kwenye miaka 10 ya wakati huo, hakuja kuwa na goalkeeper na ubora zaidi ya Diarra.
Hata kama kaka miaka ukifogera kwa miaka 7.
Hayupo, kwa sababu si msimu wa 2013 14 ndio msimu ambao mimi nilikuwa meneja wa Azam.
Yeah. Yeah.
Goalkeeper wetu namba 1 alikuwa Mwadini.
Mwadini.
Akaondoka akashika mechi 7 za mwisho Aishi. Sawa. Goalkeeper wa Simba Abel Dhaira marehemu.
Abel.
Ile Aisha na nani anapangua tuta la Kiza mechi 7 za mwisho.
Ndio hiyo mechi 7 za mwisho. Mechi 7 za mwisho tu. Aishi kacheza mechi 7 za mwisho tu.
Alafu nani yule Kevin Friday akasawazisha.
Yes, ndio hiyo mechi yake ya kwanza kwanza ya ligi.
Kevin Friday.
Sawa. Yeah.
Jamani,
Hivi nimekuelewa vizuri Jemedari, unachosema ni kwamba sio kwa Yanga tuna timu zote.
Mimi nazungumzia ligi, eneo la goalkeeper.
Kwa hiyo
Nimesema the best signing Yanga wamefanya kwa kipindi cha hiki wakati wanatafuta usajili, wanatafuta kikombe mpaka baada ya kuchukua vikombe is goalkeeper.
ndio.
Lakini nikasema kwa maana ya goalkeeper miaka 10 iliyopita mpaka leo, kipindi cha miaka 10 sijawahi kumuona goalkeeper na ubora kama wake.
Kwa hiyo kwa maana yake ni kwamba maisha yote ya mpira ya Aishi Manula hajawahi kuwa bora kama Diarra.
Yes, kwa miaka hii mitatu Diarra has been the best. Na Aishi anacheza ligi. Kwani Aishi hachezi ligi?
Umejibiwa bila gadi hiyo.
Hiyo ya aina gani hiyo? Hiyo kanirudishia kwa kipimo kile kile ninachokitaka.
No, unajua guys, nataka niwaambie kitu.
Kuna doubt kwani? Is there any doubt?
Unajua naongea na meneja.
Yes, you have to be honest. Unapaswa kuwa mkweli kwenye jambo linapotaka ukweli. Aishi si ameumia msimu huu uliopita huu, kuja huu.
Ndio.
Lakini msimu wa nyuma yake Yanga wanakuwa mabingwa. Aishi alicheza mpaka ligi inaisha. Akacheza ule pale akaumia kwenye mechi ya Ihefu. Amekuja huu hapa pia ndo amecheza nusu nusu na nini na nini na nini. Lakini Diarra yuko pale na amekuwa ndo goalkeeper bora na Aishi yupo. Na amechukua goalkeeper bora kutoka kwa Aishi ambaye alikuwa ametawala miaka ya nyuma yote. Amekuja yeye akachukua ule msimu wa kwanza na alikuwa bora bila mtu wa kusema maneno maneno kwamba si kuna nini kuna nini, goalkeeper bora. Hata msimu uliofuata, hata kabla Aishi hajaenda kuumia, kila mmoja alikuwa anajua Diarra ni goalkeeper bora.
Mwambie hivi.
Sawa. Msimu huu pia hata kama Aishi mwanangu wasingeumia hii ya juzi, unaweza ukawaweka kwenye level moja?
Bye.
That is no. Biso Aishi manager, mimi ni mwanangu kabisa. Lakini it's honest. I have to be honest ninaposema mambo.
Tena katika hiyo msimu.
Ndio watu wajue kwamba huwa nikisema hiki sicho, sio kwa sababu nakuchukia. Nasema kwa sababu namaanisha.
Yeah, sure.
Umemaliza.
Katika hiyo miaka mitatu ambayo unasema, miaka mitatu unaosema. Si ndio currently tunasema eh?
Yes.
Ndio currently. Hata ukiangalia kuhusiana na unajua ubora pia nimeisaidia timu yangu kufika wapi.
Yep.
Kwenye 3 season amepeleka timu kwenye finali ya michuano vilabu Afrika, right?
Na maestro na watu wengine hapa na wengine wanaotusikiliza. Unapozungumza fulani ni bora, ni football is an art. Ni uwezo wa kuifanya ile sanaa yenyewe ya mpira kwanza ya kucheza. Unajua anavyoweza kucheza Tigana, anavyoweza kucheza Oruma, Maestro, Jeff, Swabrazaki, lazima kutakuwa na tofauti. Uwezo wako wa kucheza ule mpira wenyewe, alafu performance ya timu Ni kama kitu kinachokuongezea wewe ziada. Hata ukisikia mchezaji amechagua mchezaji bora wa mwezi, yeye kwenye kucheza kwenyewe amefanyaje? Sio?
Individually.
Yaani wewe jamani, hivi kuna mtu ana doubt namna Diarra anavyocheza mechi?
Hakuna.
Sawa?
No.
Performance yake yeye individual akiwepo kiwanjani.
Watu wamekubaliana na wewe Jemedari.
Sawa.
Wote wamekubaliana na wewe.
Kwa hiyo to me huyu
Na uzuri ni kuongezea nyama Jemedari, tumeona hata kwenye AFCON akiwa na timu yake ya taifa pia.
Mali
huko mimi kote sikutaki kwa sababu haiongezi nguvu huku.
kwenye ligi. Sawa.
Wala mashindano ya kimataifa sitaki kuyaweka.
No.
Kwenye ligi tu.
Sawa Jemedari, umeeleka vizuri.